Kitefuchamakani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo. Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena, kumekucha.
Nakuelewa kamwene vanyaluko.
Siku ya jana bana, katika maadhimisho, unanielewa vizuri, katika maadhimisho sasa, kuna baadhi ya watu waliadhimisha vibaya maadhimisho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati huyu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakuelewa, nakuelewa. Maadhimisho ya nini? Nakuelewa. Ndio, nakuelewa. Yes.
Kwa watu wameadhimisha vibaya sana. Siku ya jana bwana, kati leo asubuhi naamka asubuhi, kuna jamaa alilala kwenye maeneo yetu ya kujidai.
Nakuelewa. Ndio.
Akagontinywa sodopa milau balesi vakulete. Ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa kwa Mnyerukolo.
Huwi.
Nini? Tukanywe zigugi.
Tukanywe tsiguge.
Sasa kwa nini unakujaje mpaka kuna sahau nyumbani?
Kumbe kiki. Taifa linakumbuka msiba wa hayati Mkudala pele akobaka igolo wakanzise lugeleka lwa marehemu baba.
Pindi la
Unajua Nyerere angekuwepo Mkudada, nisiongee sana kwa sababu naanza tutabanga kuuma mjomba.
Ndio. Ningeenda kulala kwenye kaburi lake.
Nani hasikawiyeki Mkudada.
Hazikawiagi. Kwa yule bwana katika harakati za kuenzi zile, mimi akasema bwana pede ngiuke ulugeleka lwa mwalimu lwa Mwalimu Nyerere.
Mkudada leka lwa marehemu Nyerere. Hivi Nyerere unajua hao watu wakubwa wanaitwaga hayati.
Hayati, yes.
Alafu watu wadogo kama wewe wanaitwaga marehemu. Unafahamu kitu kama hicho?
Nini cha kufanya? Mimi nakukaribisha sana katika kipindi hiki kizuri cha uchambuzi wa habari kadha wa kadha. Tunakwenda kupumzika, baada ya sekunde chache tutakwenda kurudi tena.
Nakuelewa
Kitefuchamakani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Tupilwike tena jamani watazamaji, na karibuni tena kwa awamu nyingine.
kabisa.
Mjomba, mimi na gazeti la Jamhuri ambapo na ndilo ambalo nakwenda kuanza nalo.
Ndio. Nakuelewa.
Habari ya kwanza ambayo imekolezwa wino zaidi, anasema tunaanza walipoishia wengine.
Kina nani? Tubangira pe bakaduge. Unaona?
Tunakukumbuka.
Mkudada tu. Hizi habari za huyo hayati inatamani hata ziishi kwa sababu zinapojirudia rudia wakunzi usarugeleka.
Wakwenzi usurugeleka.
Hayati
Kuna ule uliaji. Ndio.
Nyerere.
Ah, basi. Basi. Ngoja nichambue.
Anyway, Mkudada anasemaje?
Anasema hivi, kutoka mwaka 1922 mpaka mwaka 1999 alipozaliwa mpaka mwisho wa uhai wake.
69. Kwanza niseme hivi, vijana hapa kuna somo ambalo tunatakiwa tujifunze sisi kama vijana.
Yes, kama vijana sahi kabisa.
Unajua unaposoma maandiko matakatifu, I mean Bible knowledge and the Bible is school taratibu.
Biblia. Msione mimi nalewa. Msione nalewa. Mimi huwa nasoma Biblia
Iko hivi, Nyerere alifikisha ile miaka ya Bible. Kwa sababu sasa binadamu pamoja na mateso yote hapa duniani anatakiwa aishi miaka 70 mpaka 80.
Sana. Ndio. Kabisa.
Lakini Nyerere alifariki akiwa na miaka 77. Sio kama unanielewa?
Kabisa kabisa. Of course.
Kwa kwamba alijitunza ujana wake, hakuwa na mambo mengi, hakuwa na makando kando.
Sasa ngoja nikuletee sasa kinachofanya mpaka tumkumbuke zaidi.
Ndio twende.
Anasema kwamba miaka 25 baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere, Watanzania hawajamsahau.
Nakuelewa.
Yaani kiukweli hatujamsahau.
Ndio. Kabisa.
Kuna kile ambacho kinafanya tumkumbuke
Kwa sababu kuna vitu alivipanda ambavyo mpaka leo tunavikumbuka mjomba.
sana. Lakini pia falsafa zake za Mwenge wa Uhuru, siasa ya ujamaa na kujitegemea zaumiza watu vichwa
Nakuelewa. Ndio. Nakuelewa. Kwa sababu kama Mwenge, sisi jana tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho ya Mwenge, kilele cha Mwenge.
kule Mwanza sana. Yes.
Mama Samia akaupokea kwa wale waliokuwa wanakimbiza Mwenge, akauzima, akaukabidhi JKT, JWTZ waupeleke Kilimanjaro.
Kabisa, kabisa. Aka ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja twende taratibu.
Ndio.
Akafanyaje?
Akauzima.
Mama akauzima mwenge.
CCM Kirumba.
Akauzima mwenge. Mwenge wa Uhuru ukazimwa.
Kwani jana ilikuwa ni siku gani?
Ah, mimi nimekuelewa. Akauzima mwenge.
Yani kwamba unasikia?
Mjomba.
Kwani hakuzima wewe unavyoona hakuzima?
Ngoja. Wewe unaona alizima?
Ayubu.
Kabisa alizima. Mwenge wa Uhuru
Ayubu. Nisikilize.
alizima.
Nenda kacheze na wenzio. Afu sindano mpaka pendilonga fyana finani finziru sagenene.
Alizima.
Sikiliza, mimi ninapoongea sikiliza. Kwani mimi nimekwambia mimi kama babako unanielewa?
Mimi kama baba umdale. Ndio.
Kwanza wewe unapata wapi jeuri ya kubishana na babako?
Alafu mmesoma.
Vifena vya siku hizi. Sikiliza, kwanza wewe ni muda wa kulala.
Ndio.
Kesho mimi babako nihangaike kutafuta ada, nihangaike na kujibia walimu wanasema mnachelewa shuleni, ukazane kuwahi kulala.
Mbo.
Unaelewa?
Nenda.
Sasa mimi jana ilikuwa ni maadhimisho. Hii ya kusema walizima nimejiongeza, lakini sio kwamba walizima au vipi, mimi sitambui.
Ndio. Naona nimejiongeza. Alafu za wazazi wakifika stage hiyo anamrudia mama kidogo.
Ndio.
Na wewe umekaa hapa uone tena tunaanza kuletea fujo, wewe umekaa tu.
Wewe ukibeti beti wewe utego lwala mamako.
Na babako sasa hivi.
Mavuraki mamako.
Mnyama twende hivi. Lakini pia kwamba inazidi kuumiza kichwa.
Ndio.
Kuna hii ambayo pia inanikuna zaidi, anasema Watanzania wanajiuliza akumbukwe siku ya kuzaliwa au siku ya kufa kwake.
Nakuelewa. Ndio. Yes, afu unajua haya masuala ambayo Watanzania wanajiuliza ifuno Watanzania vikuta kwa sababu gani wanasema hivi? Hizi nani festival na holidays, ndio?
Sawa. Ni holiday, kwamba tuna holidays pamoja na festival day.
Yes. Mtazamaji utanisamea kidogo nimeongea kilugha cha Uingereza.
Cha Uingereza huwezi kuelewa.
Kwa sababu mimi ni msomi.
Mimi ni mwanajeshi.
Mimi ni mwanajeshi wa zamani. Unanielewa? Iko hivi.
Sawa.
Hiyo tunachagua, tunapendekeza.
Sana.
Kama ambavyo wenzetu si vibaya kutolea mfano wa wenzetu wa Kristo.
Kabisa.
Wakristo wao wana siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, lakini pia wana siku ya kukumbuka kufa kwa Bwana Yesu, si ndio?
Kabisa. Sahihi kabisa.
Siku ya kuzaliwa wanaita Christmas, siku ya kufa wanaita nini?
Ndio.
Pasaka, si ndio?
Siku ya kufa.
Yani siku ambayo wanaadhimisha ya kufufuka. Mjomba tusende mbali. Siku ya kufa ni Ijumaa.
Wewe leo umekunywa. Leo umekunywa wewe.
Kuna namna Mama Sajibu amechanganya na kimasta kwenye yule ulazi. Ndio maana naona ubongo badala ya kwenda clockwise unaenda anti clockwise.
Sijielewi. Anti-clockwise.
Mama, anyway, katika mixing.
Anyway, tuelewe. Ndio.
Lakini hicho kwa maanisha siku ya kufa huwa inaitwa Ijumaa Kuu.
Sawa.
Sio kama unanielewa?
Sawa, sawa.
Siku ile ya kupumzika kabla na saga Jumamosi ambayo ni Jumamosi kuu.
Sawa. Ni siku ya pumziko, eh?
Lakini siku ya kufuka huwa wanaita Pasaka.
Ndio siku ya okay.
Kwa sasa kama wenzetu wanakumbuka siku ya kuzaliwa ni mkombozi, wanaamini kwamba ni mkombozi wa nini dunia.
Sana.
Hasa sisi Nyerere si ni mkombozi na ni baba wa taifa?
Kwanza ni kuweke hapa kwamba kwanza ndio yo mwana ya ahakikishe kwamba Tanganyika, Tanzania ipate uhuru.
Ndio. Yes, ulongwelo mukudadade
Tanganyika kutoka kwa Wajerumani na Waingereza.
tuba tunarwiha, yani unanielewa? Tuyatambuka tukugolola tuba koko utulengeki
Urudali. Ndio watu makofi. Zamani ilikuwa ukikoa tupele vile bila wewe.
abalanga na ugute. Kwa hiyo sasa kuna namna tunaweza tukakubaliana sisi kama taifa na uzuri tunaelewana kwamba bwana siku ya kuzaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1922 tarehe kadhaa mwezi kadhaa tuweke iwe Christmas ya Tanzania, tukakubaliana tu sisi kama Watanzania.
Sasa point yako. Sawa. Ndio. Ndio. Iwe ni siku okay. Ni wazo. Ni wazo.
Hiyo kama wazo, kwa sababu sio mbaya kwamba inavunja amani ya nchi, hapana.
Wazo. Hapana.
Lakini na siku ya kufa pia na yenyewe ikaendelea kukumbukwa, kwa sababu Watanzania bado tunamkumbuka Mwalimu Nyerere hata iwe miaka 10 hatuwezi tukamsahau.
Bila baya. Ndio. Ndio. Mjomba, sasa swali linakuja kwamba hivi akumbuke siku ya kuzaliwa au siku ya kufa kwake?
Unanielewa? Ndio. Mimi kwa maoni yangu, about my opinion,
Nikiwa sijayo.
Nikiwa sijanywa, akumbukwe siku zote,
Bado akili yangu iko viral za uhai wake.
siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Tena hata sehemu ambapo alizaliwa tungekuwa tunapofahamu, tungekuwa tunaenda kuadhimisha, kwa sababu tungeenda tunaenda kulala akilipozaliwa kiumbe kikombozi cha Tanzania.
Kulala pale pale. Na kuelewa vizuri.
Alafu unapachukulia mchezo mchezo mjomba.
Kwa hiyo zote yote ni majibu. Always above.
Yote it is good, very good.
Asante. Haya, lakini pia anasema mwalimu adaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo.
Na kweli mwela
Katika ukurasa ule wa 17 mtazamaji, gazeti la Jamhuri kama hivi ambavyo unajionea. Hivi walimu hawa ni kweli?
kumbe viboko mbona serikali kaka niti? Kwani ili mtoto aweze kuelewa lazima umpige viboko?
Hapana, isipokuwa sasa mimi ninapofahamu Biblia yenyewe inasema kwamba umwana na kiboko vibitage pamoja.
Ila Pamwe
Kwa sababu nakutana la Kenya la, unajua kuna vitu tunalewa na maisha ya watoto wenzetu ugaibuni.
nakuliwa
Tunaona kama wana maisha fulani hivi, na rafiki yangu mmoja akawa ananisimia anasema kwamba kule jinsi ambavyo waga wanakunguta tunaweza tusielewe, lakini kwamba hawezi akachapa zile video akatuma, hawezi akachapa mpaka kufikia stage hii hapa.
Yes. Wakati
Kuna watoto ambao wanapigwa mashuleni vile vile, lakini sasa unapokuwa unapiga adhabu basi ziendane na umri wa mtoto. Adhabu hizi pia ziendane na nini? Na darasa husika la huyu mtoto.
Mulikize nene mjomba, nisikilize.
Sawa.
Iko hivi. Tunasema kwamba watoto tusipige, tusipige.
Sawa.
Lakini watoto wenyewe siku hizi wana mazoea.
Sawa.
Iko hivi mwalimu, tunajua katika namna ya ufundishaji kuna adhabu ambazo huwa mnatoa.
Ndio.
Lakini adhabu za kipindi cha nyuma na saizi ziwe tofauti.
Tofauti.
Ango sijui kama unanielewa?
Zitofautiane.
Zitofautiane.
Sawa.
Zamani abana bake bakoko. Yaani unaweza ukapigia tena mtu angilogwa ananigula kwa kituli ukukagwe.
Unaona pale?
Witovela mwana afu sifu anda.
Akwana shtuki.
Nasite kukana kutaguka.
Nasibeba na kubeba machozi hamtoki.
Sibeba na kubeba. Unapigia kimpini cha nani cha kituli. Mgonjwa afe, mtoto afe.
Sawa.
Lakini siku hizi hata ukikaribia tutakuta mtoto tayari na vidonda vya tumbo.
Wewe wanza kuyonga.
Itumi timanga tayari.
Zimeti bang.
Wela.
Alafu nikwambie.
Utofauti mwingine ango na wewe utazungumza, sawa?
Sawa.
Zamani siku hizi watoto Vio wa basi vya njano vinaitwa school bus.
Sawa.
Unaona sasa utofauti wa sisi zamani, wao wanapanda school bus, sisi tulikuwa tunaenda shuleni tumevaa cool bus.
Sawa. Kumbe smart.
Yani ni vitu vinavyoendana katika maneno lakini ni tofauti.
Sawa.
Sasa huyu mtoto wa cool bus unaruhusiwa kupiga hata viboko zaidi ya 5 kwa kutumia kimti chochote kile.
Sawa. Haina shida. Kwanza suruali aliyovaa, sio suruali, bukta.
Kiwe kimkongolo bukta hiyo basi.
Kavaa bukta ya shule, lakini ndani ametanguliza kigozi, hiyo kigozi sio chake.
Amekata kigozi ndani. Kigozi. Kwanza dai idatukage ndige ulumanga mjomba, idatukage ndige ulumanga mkuda.
Ni suruali ya babake. Oh, wewe unagedike papa papa gaki.
Sasa siku hizi unakuta katoto kanaamka asubuhi, mamake anakabeba kako darasa la 5, aenda napakiza kwenye school bus.
Ndio. Kwenye school bus. La tano amekabeba mgongoni.
Kabla ile hapo mkifika shuleni inabidi kanywe chai asubuhi, mchana saa 4 kanywe uji, usiku
Na ukiona siku kuna baridi, kanarudi. Watu wagendiki jito nyindonya.
kanarudi nyumbani.
Kwanza kusoma kwa wale ambao wako Iringa mfano, ondoka Mafinga unaenda Ifunda kila siku.
Mkudelede Hiyo kila siku ndemu yako imulikiza genene ndikaumige kuma kumpanga bao kumtwango ya ligulu.
Gwande litani bila baisikeli. Sawa. Ndio. Kumpa baba.
Hapo mzazi anachotetea alichokifanya mzazi, nikamwambia baba, tunaingia kwenye nani, kwenye kipindi cha mvua mwezi wa 4.
Ndio, ndio. Kwenye mitihani ndio,
Akasema mwanangu usijali, sasa hivi takagulilambo mjomba, wakutikila galadode pa madaftari.
Ndio. Inakuelewa.
Yaani kwamba kati ya mimi na madaftari, yeye anaona cha muhimu madaftari.
Sio wewe.
Unaona mjomba? Sasa mimi hata nikifika shuleni hata wabutue kiasi gani nilikuwa siwezi kufa.
Nakuelewa vizuri. Ndio.
Ifyana vya siku hizi.
Unakufaje? Hey.
Kwanza nunulia mwavuli, nunulia jaketi, nunulia kigai, akiwa anatembea anaota moto kipindi cha baridi.
Ndio. Ndio. Hita.
Nunulia hita.
Hita.
Unaona? Lakini pia madaftari habebi anaacha shule. Ndio.
Nimalize na habari ya mwisho, nasema tohara ya zua balaa.
Nakuelewa? Owe mukudana. Okupogola.
Ukupogola.
Wakawanzi.
Bado kupogola.
Imefanyaje? Mbona serikali, sikiliza. Sikuna ile kampeni ya serikali ya twala kwa mwanaume ule sasa dumile iliyo kora swet.
Na ndio kungwelewa.
Uka inoki imezoaje basi?
Inasikiliza. Daktari feki ajikusanyia fedha vijijini akijifanya mtaalamu wa tohara.
Kangi mkudana. Akafanya
Ikawaje? Mmoja atahiriwa kwa mkasi.
Ndio.
Okay, asema ashonwa kwa sindano ya nguo baada ya malipo ya buku.
Wowe. Wowe.
Ngoja nimalizie. Asema pia apata maambukizi ya tetanus na kulazimika kutumia takriban ya shilingi milioni 1 hadi kupona.
Ndio. Malipo ya kuku, si ndio? Sasa wewe mtu, kwani mbona serikali hii vitu inatoa bure?
Mimi nashangaa
Ukienda kwenye vituo vya siku hizi mpaka vijijini, kwenye vituo vya afya, zahanati, serikali inatoa hii nani bure tena wena kama sikosei mwezi wa 6 kwenda juu hapa kwa kanda za huku Mufindi.
bure kabisa. Na ndio ukweli kabisa. Ndio. Kabisa. Alafu wala mimi mwenzio niwe tu mkweli na mwazi. Mimi si niko Mafinga mjini.
Ndio nakuelewa.
Mimi si niko mahala ambapo mheshimiwa Cosato Chumi naibu waziri ndio anaratibu mambo hapa.
Ndio nakuelewa. Ndio.
Kipindi hicho bwana mimi si nikaenda pale Mafinga hospitali wilaya.
Nakuelewa. Ndio.
Pale ndipo
Walipopunza wakapia asili.
alipo alikuja aliingia dada mmoja wa kizungu.
Ndio.
Akanambia okay, na we kumbe bado. Nilienda kaumri kalikuwa kamesogea sogea kidogo kipindi hicho.
Sasa taratibu taratibu. Sikiliza. Hiyo unafikiri ni wewe tu?
Ndio.
Kwa nani, sikiliza. Unajua chanzo kilichofanya hao jamaa wakafa?
Sawa.
Wakapata shida, sio wakafa.
Ndio.
Wakapata shida mpaka ile tetanus.
Wakapata okay, ndio.
Sometimes nyoni, wakati mwingine wewe na nyoni.
Aibu. Wapi na nyoni?
Sikiliza, wewe hata kama ni mtu mzima, unaona bado iliyokula sota suka dumui.
Sukari dumwi.
Jitoe, madaktari wanafundisha kuweka siri za mtu.
Kimasomaso. Safi kabisa. Wana siri za watu wangapi?
Hawatauliza kwamba muda wote ulikuwa wapi.
Ulikuwa wapi?
Nenda kimya kimya, hata mkeo usimwambie.
Kipe kipe.
Nenda waende wakapunze. Kwani mimi mbona nilipunza nikiwa darasa la 7 mjomba? Hey. Tusifike mbali.
Nimegundua ndio maana Veronica alikukimbia. Anko, hasa kubwa zaidi ambayo nimependa, kuna msomi mmoja anaitwa Ibn Batuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ibn Batuta anasema hivi, tutakapofariki dunia kamwe msitafute kwenye makaburi ya marumaru yaliyopakwa chokaa.
Ndio. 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 Ndio.
Unapata vizuri?
Nakuelewa.
Bali tafuteni ndani ya mioyo ya wale tuliowasaidia kuboresha maisha yao.
Kabisa.
Akimnukuu
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unakumbukwa ndugu mtazamaji, ukipanda jema wewe hata ukifa utakuwa unaishi.
kabisa,
Kuna andiko moja linasema kwamba mtu anayenitegemea mimi na maisha mwenye moyo mwema hata akifa atakuwa angali Lakini ukiwa unampanda mabaya kwenye mioyo ya watu, wewe hata ukifa, yani kabla hata hujafa, kwenye mioyo ya watu haupo kabisa.
ataishi, akiishi. Yes. Ndio. Na kwenye kuendelea kuishi wakati umesha kufa, maana yake si kwamba wewe utakuwa halisi, bali yale matendo yako yatakuwa pia yanaendelea kuhubiri na kuzungumza na watu wengine.
Ndio. Matendo yako yanaishi mbele za watu. Mkuu dada ango na mimi nisome la mnyanyi.
Hapo tuende tu Sawa.
Ninadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia. Mkuu dada pede wapi unajua? Ku Dar es Salaam. Anasema kwamba Ni zaidi ya miaka 4 iliyojaa ahadi na matumizi ya kupitia matamko mbalimbali yanayotolewa.
Sasa Dar es Salaam Nakuelewa. Sawa. Na atekelezeke.
Yaani kila siku wanakuja, bwana nikija mimi nitajenga kituo cha gesi.
Nataka wananchi mnielewe.
Hivi ndio.
Mimi labda mnijui vizuri.
Ndio.
Msifananishe na wengine waliotoka hapa hawajui.
Ndio.
Nakuja mimi rasmi. Mkishampa nafasi.
We. Sito hii ya masuala ya gesi kama ahadi ambayo nilimwahidi hata Veronica.
Ulimwambiaje?
Mpaka kanikubalia, nikasema ukinikubalia mimi nitakununulia kitanda cha gesi.
Ndio. Akakubali.
Akasema sawa, sawa, nitawaambia nyumbani.
Ndio. Nitakisha na kununulia kitanda cha usingizi.
Sasa baada ya miaka 4 akasema mbona kitanda cha gesi sina?
Mbona sipati?
Basi mambo yakaisha. Ango naomba tuende habari nyingine.
Ukaambia lipo kwenye mchakato. Twende.
Tuhuma za ubepari zilivyomtesa Sokoine.
Asante.
Ni jambo la kawaida kusikia kiongozi akikabiliwa na tuhuma mbalimbali zinazoweza kuwa za kweli ama uongo. Na mara kadhaa viongozi wanaokabiliwa na tuhuma hizo wamekuwa wakitenguliwa.
Ango, ukiwa kiongozi it's normal.
Lakini Sokoine ndio
Yaani hiyo ni kitu cha kawaida sana.
cha kawaida, nitakiwa ujue.
Yupo anataka kuzungumza kama ni mwizi, tapeli, haujali, lakini unatekeleza kama kawaida.
Ndio. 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 Ndio.
Bado kuna watu watakuzungumzia tofauti.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kawaida.
Ndio. Kwani si kuna watu walibeza SGR? Sasa walikuwa.
Unazungumzaje? Kiko wapi?
Twende habari nyingine. Kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Habari nyingine, ujumbe wa Askofu Nkwande, misa ya kumbukizi Mwalimu Nyerere, msitupeleke kubaya.
Ndio. Okay? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Tambua ya kwamba serikali kuu bila serikali za mitaa hatuna chochote. Hapa ndo kwenye founder, hapa ndo kwenye msingi brother.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo hawa wenye vitu wa vijiji na mitaa na vitongoji, kwa lugha nyingine sasa, hawa ndio ambao kwanza ndo wasimamizi na waratibu wa shughuli zote za kijamii, hasa kwenye siasa.
Ndio, ndio. Ndio. I get you. Ndio.
Unapata vizuri kwenye siasa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo yale maandalizi ya kampeni, tambua kwamba yanaanzia kwenye huu msingi, kwenye serikali kuu namaanisha.
Ndio. Kwenye huu msingi. Ndio.
Kwa hiyo pengine kupanga zile ratiba serikali kuu wakishirikiana na serikali za mitaa pia.
Ndio. I get you.
Kwa hiyo wasipochaguliwa hao on time, ina maana mwakani tutambwela, kwa sababu waandalizi bado hawapo.
Nakuelewa. Ndio. Ndio. Licha hata
Tutakuwa yes, kwamba hatujawawekea msingi mzuri na hawajulikani akina nani vile vile.
tupo chini, si ndio? Ndio. Ndio, lakini pia wananchi tukifanya uzembe katika kuwagula viongozi wa ngazi ya kati, inamaanisha tutakuwa tumeharibu msingi mzima, kwa sababu si ndio unapima wipima nani uchaguzi mkuu.
Sawa. Wale wanaojitambua kabisa. Na ndio maana yake hasa
Kwa kama tumeweka viongozi wabovu, unataka kuniambia wataweza kuendana na viongozi wakubwa wa juu?
imagine tumekichagulia tu kiongozi wa serikali ya mtaa. Sasa kweli kabisa mla rushwa.
Yetu anywe sasa.
Nataka nikwambie kwamba atahakikisha tunayemweka pia pale juu yake yule yule mwenzake.
Ndio. Ni mlalusho.
Kwa kama tukimbwela hapa, tumembwela mpaka kule juu.
Mpaka kule juu.
Kwa mama anamaanisha kabisa.
Hiyo amesema ukweli. Aeleza umuhimu wa vijana.
Sawa.
Asema walipo yupo. Nachoshukuru saizi vijana wameanza kuwa na mwamko.
Ule
Mwamko. Kwanza ukienda hata kwenye tunapojiandikisha,
mikutano ya kisiasa.
Kitefu cha Makani.
tunapoenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, hukosi vijana kwa siku kadhaa.
Habari kemkem za kitaifa,
Ni ngumu sana.
Wakati zamani bibi tabako golwela,
kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Kwanza hata wanaoandikisha tu kwenye hivi vituo vya kuandikisha ni vijana.
siku hizi ni vijana, si ndio? Lakini tumeona kwenye majukumu ya kitaifa pia katika utendaji kazi wapo kina Bashe wale ni vijana na wengine wengi, sijui kama unanielewa.
Vijana. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa.
Lakini pia hata kina Chumi hao naibu waziri na wenyewe pia ni vijana, kina Kienzi ni vijana, sijui kama unanielewa.
Angalia hata pia kwenye yes. Nakwenda vizuri. Lakini pia hata pia huyu naibu waziri wa sanaa na michezo, Mheshimiwa Mwana FA Hamisi Mwinjuma ni kijana bado, hii inaendelea kutupa chachu zaidi.
Kwa sasa nakuelewa. Nakuelewa. Ni kijana pia na yeye. Sasa hii anatuongezea shauku kwamba bado ametuahidi kwamba yupo bega kwa bega na vijana.
Twende kazi mjomba.
Unanielewa? Habari nyingine, asifu maono ya Nyerere, Dr.
Sawa. Safi.
Mwinyi ampa 5.
Safi.
Nipe 5. Samia falsafa ya Mwenge. Kwa hiyo amefanya Samia falsafa ya Mwenge amefanya vizuri.
Nakuelewa vizuri. Na ni kweli kabisa.
Nakuelewa.
Kabisa kabisa.
Haya yangu, twende habari nyingine.
Ako katika gazeti la Nipashe anasema hivi, kamanda Msika kutoka fundi gereji hadi msaidizi IGP.
Ndio. Uwe.
Ilikuwaje? Anasema hivi, miaka 40 jeshini, mtihani kumchunguza Kachero.
Ndio.
Anasema mwasisi kanda maalumu ya da mtoto wa vitani Kagera.
Ndio. Ndio.
Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 4 kwenye gazeti la Nipashe. Mtazamaji, kama ambavyo unajionea.
Umenitoa matopeni, ukanipa ujasiri, ukanikunguta mavumbi.
Ukaniweka umenipa mimi
Kwa hiyo ametoka kuwa fundi gereji kuanza kushika spana.
mpaka kuwa hapana.
Alafu kuna spana zina majina mabaya, kuna spana malaya.
Ni kweli? Huko usifike. Kwamba unakuniambia ni spana gani?
Ameenda kuwa IGP, unaona? Yeye yani alikuwa anatumia hata hizo spana. Sio kama unanielewa?
Sawa. Habari nyingine pia anasema Samia, Tusichukulie poa uchaguzi wa serikali za mitaa tumekwisha lakini pia kutoka 1934 Malecela ana mazito haya.
Unaona? Ndio. Nakuelewa, nakuelewa. Ndio.
Tuliona
Ninaomba nimalizie na gazeti la Wamachinga, anasema Dr. Samia walipo vijana na mimi nipo bega kwa bega.
ndio ako. Kabla hujaenda huko, kuna ndugu yetu mmoja ambaye alienda mbali, naona alikuwa bado hajafahamu nini maana ya mwenge wa uhuru.
Ndio. Nakuelewa. Ndio, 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 nakuelewa.
Sawa? Ile kwanza ni nuru, sawa, ambayo inamulika kwenye kila kona ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sawa?
Nakuelewa, ndio.
Mahala ambapo pana ubadhirifu, mwenge unakwenda unamulika.
Ndio. Unamulika.
Na kama kuna ubadhirifu ikishamulika, hatua zinachukuliwa.
Ndio. Ndio.
So nipata vizuri.
Ndio.
Lakini pia mahala ambapo kama viongozi au serikali imetekeleza, mwenge unamulika, panaonekana.
Ndio, ndio.
Unaonekana vizuri.
Kuna habari hapa nisikilize yako.
Sawa.
Anasema kwamba Waziri Ridhiwani atoa taarifa ya miradi 16 ya bilioni 8.6 yakataliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2020 na ngapi na 24.
Sawa. Ndio. Nakuelewa vizuri.
Mapendekezo ya wakimbiza mwenge kufanyiwa kazi.
Ndio.
Yaani kwamba mwenge kwanza ikikuta mradi uko chini ya kiwango haufanyaje?
Sawa. Ndio. Ndio.
Hauzindui.
Hauwezi kuzindua umeshamulika kuna maovu hapo.
Hauwezi ukazindua. Pana maovu pale. Kwa moja kwa moja serikali inatuma tume ya uchunguzi kuja kuchunguza ni nini kilichofanyika bana.
Ndio maana. Ndio. Ndio. Kuna shida gani mahala hapa?
Kuna shida gani?
Kwa hiyo kwa lugha nyingine sasa, kama inazindua miradi kwa ajili ya kumsaidia huyo mwananchi ambaye ni Mkristo au sio Mkristo, mpagani sio mpagani, mchawi au sio mchawi, anasali au hasali, ubaya wa mwenge ni upi?
Kumbe ndio. Nakuelewa. Ndio. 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 Haupo. Na mwenge hauchagui.
Unanizingatia vizuri? Hauchagui.
Unazindua shule.
Sawa?
Kuna baadhi ya sehemu zingine hata makanisa.
Mpaka makanisa, nyumba za watu binafsi, miradi ya barabara.
Ndio, kuna sehemu nyingine hata watu binafsi walipojitahidi, yani mtu igugu ya sensi kanyumba.
Na kuelewa vizuri.
Mwenge unazindua.
Unakwenda kuzindua. Ubaya uko wapi?
Sasa uko wapi?
Kwa upande wa ndugu zetu ambao bado hawajaelewa, hebu wafanye utafiti, akiwezekana warudi shule akasome vizuri.
Ndio. Hawaelewa mwenge. Ndio. Mwenge ni miongoni mwa national symbol. Si kama unanielewa?
Kabisa, ni national symbol. Sasa wewe unatuchanganya.
Ango temia kopede nimemaliza. Twende na nini nyingine?
Ako, tumalize na gazeti la Majira anaposema kwamba Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya.
Twende na ndio. Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa nini uanze kutembea? Kwa nini uanze kujilegeza?
Uanze kutembea kama teja.
Ya nini? Anasema hivi, asema ongezeko dawa zilizokamatwa watuhumiwa kielelezo cha serikali kuongeza umakini, azungumzia uendelezaji miradi uchaguzi, miradi pamoja na uchaguzi katika ukurasa ule wa 4 gazeti la Majira, mtazamaji, kama ambavyo lakini ndio
Nakuelewa, nakuelewa. Hilo mimi nimekuelewa. Ango ndio. Twende ga mikino.
mikino bado mimi sijamaliza.
Malizia basi, mimi nakuelewa.
Au mbona unanipelekesha?
Michezo mjomba, kuna habari moto moto.
Anasema hivi, Spika Tulia afungua mkutano IPU Swisi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia ukatili wa kijinsia Kilimanjaro, polisi waja na mkakati mpya.
Uwe.
Ukatili tulisema. Tunashukuru.
Tuumite kunzo mbo tuwele Kilimanjaro.
Kilimanjaro, bidi mbona mimi sikutegemea.
Mungu dada ndiye. Mbona tukutegemea?
Haya, namaliza na habari mbili za mwisho. Anasema hivi, vikundi vya ujasiriamali nguvu mpya kuwainua Watanzania. Tumeona ile serikali imekwisha kuanza tena.
Nakuelewa? Ndio. Ndio, ndio.
Ohe, lakini pia Urusi yadaiwa kuwaua wafungwa wa vita wa Ukraine. Katika ukurasa wa 19, mtazamaji, mimi nadhani leo lile bao.
Ndio. Tuendelee kuombea amani ya Tanzania. Tuendelee kuombea amani ya Tanzania.
Bwana. Twende kazi.
Mjomba, mimi nafikiri tupumzike kidogo afu turudi kwenye michezo, si ndio?
Lulo hela.
Hai.
Kitefuchamakani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Kati ya DRC Congo pamoja na Taifa Stars, kihistoria matokeo gani yanakuwaje?
Ndio. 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 Wewe una beti.
Kihistoria
Kama una beti leo nataka nikushauri mpe Taifa Stars.
mapema sana.
Mpe mapema Taifa Stars. Kongo Mkapa huwa atubui, akija kwa Mkapa hajawahi kutoboa.
Hajawahi kutoboa.
Hata siku zile tulijichanganya tu, hata kule kwao tulikuwa tunaweza kumtandika.
Kwa hata kule basi nadhani sema tulifanya hivi wasije wakajisikia vibaya pia.
Ndio, lakini hapa kwa Mkapa magoli si chini ya mawili kwenda juu.
Ndio. Kwenda juu. Tutaona kesho.
Feitoto, Mzize, hapa kuna nani?
Yep.
Samatta, Baka, Ali Salim na wengine.
Nakuelewa. Ehe. Ehe.
Mjomba, wewe unataka nikutajie kikosi kizima? Ngoja niishie hapa mjomba.
Kwa uchambuzi zaidi wa habari za michezo kama hizi, mtazamaji, tukutane baadaye na King Chev atakuwa anaendelea pia katika kudadafua na kuchambua habari hizo kwa kina.
Yes. Nakuelewa, nakuelewa.
Mimi naitwa Ibu Enoch.
Mimi Jimson ya Ekendelwa.
Tumefika mwisho kabisa. Behind the camera tuko na Tenya Brown. Nini cha kufanya? Tukutane siku ya kesho. Endelea kujaza bando la kutosha, lakini pia tuandikie maoni kadha wa kadha kwa uaminifu, tutakuwa tukiyasoma tukipata nafasi kama hizi. Tukutane siku ya kesho na bye bye.
Swe swe.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.